Joseph Ndala, katibu uenezi wa ACT Wazalendo. Karibu sana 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 sana, Monalisa.
Asante sana.
Tunayo furaha kuwa na wewe asubuhi ya leo. Umependeza, you look beautiful and amazing.
Yeah.
Asante.
Karibu sana na rangi yake, unaona eh?
Na wanasema hizi rangi wanasema ni zile, wanasema kama kusema endangered species, yani ni kati ya viumbe ambao wako hatarini kutoweka.
Ehe. Wanastahili kulindwa maana watu walizonazo wanazikopoa.
Ndio rangi hii hapa. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, karibu sana. Tuanze kuzungumzia hali ya kisiasa katika chama chako. Vipi mchakato ulienda vizuri na vitu kama hivyo?
Kwanza hali ya kisiasa ni kutoe hofu na niwatoe hofu watu wote. Mimi nadhani kwa maoni yangu iko sawa tu, lakini mchakato ule kuna baadhi ya kanuni zilikiukwa.
Understand.
Na mimi kwa sababu ni mwanachama na kiongozi, wajibu wa kwanza mwanachama ni kulinda chama, viongozi na mali za chama. Kwa hiyo mimi kukilinda chama manake ni katiba, kanuni na sheria tulizojiwekea. Kwa kanuni inanielekeza kwamba chama kilikosea. Kwa mimi nalinda maslahi mapana ya chama na ndio maana nikataka chama kijisahihishe kwa kuandika barua kwa katibu mkuu.
Lakini Monalisa, kwanza kabisa ni nini ambacho kilikusukuma wewe, kwa sababu kama mjumbe wa mkutano mkuu kupinga hadharani jina la Luhaga Mpina kuteuliwa kuwa mgombea urais kupitia ACT Wazalendo, ulipata courage gani? Kwa sababu wewe ni mtu mzito ndani ya chama. Pengine kipi ambacho kimekusukuma zaidi? Sawa, ndio kulinda, lakini inawezekana hawa wengine wote walikuwa wako pamoja kuhakikisha kwamba Luhaga Mpina basi tumepata jembe ambaye atasimama pale juu. Wewe binafsi kitu gani hapa cha ndani sema hii mbona kama sio sawa?
Ni kanuni, narudia tena kusema.
Naam.
Ni kilichonisukuma kwanza ni kanuni. Na naomba tuzipitie wote kwa pamoja kama utapata.
Sawa.
Okay.
Nitakuelekeza tukifungua peji ukurasa wa 23.
23.
Mm-hmm.
Sawa.
23.
Ndio.
23 hii inaongelea, ukisoma 16 hapo.
Sifa za wagombea uongozi ndani ya chama.
Hii inaongelea jumla ya watu wanaotaka kugombea.
Yeah.
Kwa usome alafu nitakuonesha ukurasa mwingine.
Okay, kwa hiyo nisome mpaka kipengele cha kwanza, cha ngapi?
Hebu kisome.
Hii yote ya kwanza hii 16 hiyo ya kwanza.
Ya kwanza. Wanasema wagombea wote wa nafasi mbalimbali ndani ya chama, udiwani, uwakilishi, ubunge na uraisi watapaswa kukidhi vigezo vya sifa za kiongozi wa ACT Wazalendo kama zilivyoainishwa katika nyongeza ya kwanza ya katiba sehemu ya 3 na 4. Kanuni za uendeshaji chama ikiwa ni pamoja na haiba, taswira na makatazo ya wanachama na viongozi wa ACT na azimio la Tabora. Pamoja na sifa za kikatiba na kikanuni zilizoainishwa katika katiba na kanuni za ACT Wazalendo, wagombea wanaowania uteuzi wa chama kwa nafasi za kuchaguliwa kwenye vyombo vya serikali watapaswa kuwa na sifa mahususi kama zilivyoelezwa hapa chini.
Haya.
Mm-hmm.
Sasa hii ni kanuni ya jumla.
Okay.
Fungua ukurasa wa 24.
Sawa.
Anza namba 4.
Wagombea wa urais mkato viongozi wa chama katika ngazi ya taifa. Mosi, awe mwanachama wa ACT Wazalendo kwa muda usiopungua mwezi mmoja kabla ya tarehe ya mwisho ya uteuzi wa wagombea wa chama.
Tuendelee.
Kipengele cha pili, awe ni mtu anayejitegemea kutokana na chanzo halali cha kipato kutokana na shughuli halali. Kipengele cha tatu nasema awe tayari kutangaza mali binafsi na vyanzo vyake kabla ya kuteuliwa kugombea kwa kufuata utaratibu ulioainishwa katika sehemu ya 6 ya nyongeza ya kwanza ya katiba ya ACT Wazalendo. Kipengele cha 4 nasema awe ni mtu aliyethibitika kuielewa itikadi, falsafa, misingi na sera za ACT Wazalendo na aoneshe utayari wa kuisimamia na kuiishi. Kipengele cha 5 nasema awe ni mtu anayeonesha kuyaelewa matatizo ya Tanzania ya sasa na ya muda mrefu, mwenye maono mapana juu ya maendeleo ya Tanzania ya sasa na kizazi kijacho.
Sawa. Tumalizie ili tupate mjadala mzuri.
Sawa.
Okay.
Nenda ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4.
Ukurasa wa 4. Kwa tunarudi mwanzo.
Leo ni kusoma tu hapa.
Sawa, ngoja tuingie class.
Tuangalie vifungu, kanuni.
Ukurasa wa 4.
Ukurasa wa 4.
Anza kusoma kwenye aidha.
Ukurasa wa 4 huo hapa. Ukurasa wa 4. Naona kama siuone au umechomoka.
Labda umechomoka.
Hebu angalia vizuri.
Ni mwanzo kabisa, mwanzo.
Au ukurasa wa 4, sawa. Mwanzo kwenye utangulizi.
Umeupata eh?
Yes.
Kwenye utangulizi Anianzie kwenye aidha.
So yes. Soma hapo kwenye aidha. Yeah.
Anasema aidha, tunatambua na kuzingatia kwamba demokrasia bila utaratibu na kanuni hugeuka kuwa vurugu na hupelekea taasisi yoyote kugeuka kuwa pango la kupiga soga.
Sawa.
Mwisho.
Sasa
Tuanzie wapi?
tuanzie popote ambapo wewe utaona inafaa. Lakini nimetaka tusome hapa kwenye utangulizi kwamba tukikiuka kanuni na taratibu kwenye taasisi yoyote ile, haiwi tena taasisi, inakuwa ni kikundi hicho cha kupiga soga.
Okay.
Kwa kilichonisukuma mimi ni hizi kanuni ambazo tulizitunga wenyewe, tunapaswa kuzisimamia.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo umeona zimekiukwa.
Yes.
Kwamba tunatambua na kuzingatia kwamba demokrasia bila utaratibu na kanuni hugeuka kuwa vurugu na hupelekea taasisi yoyote kugeuka kuwa pango la wapiga soga.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, Monalisa, kwa nini sasa ndio ujitokeze kusema unapinga, unampinga ama unapinga uteuzi wa Mpina kuwa mgombea wa chama chako tena hadharani badala ya kwenda kuzungumza ndani ya chama, kwa sababu unayo nafasi kubwa na nzuri tu ya kuweza kutoa maoni yako?
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini?
Asante. Kwanza nilishauri viongozi. Niliwashauri viongozi. Nikawaambia kumpokea Mpina ni kuvunja kanuni na kukiuka taratibu zetu za chama.
Okay.
Kwa hiyo kumpokea tutakuwa tumejikosea na tunaweza kupelekea kukosa mgombea urais kwa sababu hana sifa, tunaongozwa kwa mujibu wa kanuni.
Kanuni.
Hawakunisikia. Tarehe 14 baada ya kushauri sana na baada ya tarehe 14 kutangaza kwamba Mpina tarehe 15 anaenda kuchukua fomu, nikaona sasa ni wakati sahihi wa mimi kuchukua hatua. Kwa tarehe 14 nikaandika barua na tarehe 15 ilipokelewa na ofisi ya katibu mkuu.
Kabla hajachukua fomu.
Kabla hajachukua fomu mimi nilikuwa nimeshawasilisha, lakini wao tayari walikuwa wameshaandaa taratibu zao.
Okay.
Oh.
Na umezungumzia kuhusiana na yes, ilikuwa katika nini? Kuhusiana ile kwamba awe amejiunga na chama ndani ya mwezi mmoja.
Ukurasa wa 24.
24.
24.
Hii hapa. Ndio.
Unataka kusoma tena?
Anasema wagombea wa urais viongozi wa chama katika ngazi ya taifa. Hapa ina maana kwamba hakuna cha udiwani wala
Yani hii ya ukurasa wa 23 ni ya jumla.
ya jumla.
Jumla imeongelea mbunge, udiwani, lakini huu ukurasa wa 24 umekuonesha kabisa sifa za mtu ambaye apitishwe na chama au kupendekezwa kuwa rais ni lazima awe mwanachama kabla ya mwezi mmoja mchakato wa ndani wa chama kutangazwa.
Na kuwa rais kabla.
Sasa mimi na nyinyi tutakubaliana kwamba wakati chama chetu kikitangaza mchakato wa ndani ya chama kuanza, wa nani ni nani anataka kugombea nini, ndugu Mpina alikuwa CCM, si ndio? Kwa sababu sisi tumetangaza mwezi wa 4 tarehe 18. Katibu mkuu ndo katangaza kwa mwanachama yoyote ambaye anaona amejipima, anakizi sifa na vigezo, anaweza kuchukua fomu na kugombea. Wakati huo
Kwa hiyo ina maana kwamba tayari tarehe ishapita.
tayari tarehe ishapita, muda umeshapita.
Muda ushapita.
Wakati huo manake ili Mpina awe alikizi vigezo, manake awe alijiunga kwenye chama aidha mwezi wa kwanza au mwezi wa pili au mwezi wa tatu.
Kabla ile ya April.
Yes, kabla ya katibu mkuu kutangaza. Ndio kanuni inavyotuelekeza.
Okay.
Mwezi mmoja kabla ya mchakato kutangazwa.
Lakini mchakato ulifanyika, mkaona na ulikwisha kuandika barua lakini haikujibiwa. Na hata siku alipofika Mpina kuchukua kutangazwa rasmi kwamba atakuwa mgombea, ulikuwepo katika chama. Hukuweza kuzungumza lolote.
Kwanza haukunielewa. Mimi nimeandika barua tarehe 14.
Ya mwezi huu.
Barua yangu nimeandika tarehe 14. Baada ya kufanya majadiliano na mashauriano na viongozi wa chama na hawakunisikiliza. Kwa hiyo kwa sababu hawakunisikiliza, na wajibu wa mwanachama ni kulinda chama na mali zake pamoja na viongozi. Ukisema chama ndo hizi kanuni. Ndio chama chenyewe ni kanuni.
Mpina aliingia lini ACT? Umeandika tarehe 14. Mpina aliingia lini?
Mimi niliandika ili kuzuia Mpina kwa sababu si nimeshauri, kwa hiyo nikaona niende kiofficial. Sababu tukizungumza mimi na wewe ni kama tunapiga story. Lakini officially ni ile barua kwa
Ndio.
Document ile.
katibu mkuu. Kwa hiyo ndo niliipeleka tarehe 14, baada ya tarehe 14 Mpina kutangaza kama anaenda kuchukua fomu tarehe 15 ya tume. Kwa hiyo chama kilikubaliana na Mpina. Ila Mpina kwa makisio. Manake wote tulikuwa tunasikia rumors, Mpina anaenda, anakuja ACT, anaenda kuwa mgombea urais. Anaenda, anaenda, ila wote tulimuona tarehe 5. Tarehe 5 ya mwezi huu wa 8, siku ya kikao cha kamati kuu na halmashauri kuu ya chama, ndio Mpina alitangazwa kuwa mwanachama na kuwa mtiania
Ndio.
Baada ya fununu.
baada ya fununu. Kwa hiyo mchakato tukirudi tupate uhalali wa tunachozungumzia, tukirudi Nyuma mchakato wa kura za maoni wa CCM umeisha tarehe 28, si ndio majina yalitoka. Wakati huo sisi tumeshatangaza mchakato wa ndani ya chama wa nani anataka kugombea nini ni mwezi wa 4. Kwa hiyo maana yake kipindi sisi tunatangaza Mpina bado ni mwanachama wa CCM. Na alikuwa amejiandaa kuwa mbunge wa Kisesa. Lakini baada ya kukatwa ndio kaja ACT kugombea urais. Kwa kanuni zinamtoa nje moja kwa moja ndugu Mpina.
Kwamba hastahili.
Hastahili.
Okay. Kabla ya Mpina, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya viongozi wa juu, ni nani ambaye pengine mlikuwa mnaonesha imani naye kwamba huyu anaweza akasimama kwenye kugombea urais kupitia ACT?
Ndio.
Kulikuwa kuna majina ambayo yalikuwa yako tayari pale kwamba pengine huyu amekuja kuwafunika wenzake na kuwanyang'anya haki yao?
Kulikuwa kuna wakati tu mchakato umetangazwa, kiongozi wetu wa chama ndugu Dorothy alitangaza hadharani nia na alifanya mahojiano na vyombo vingi vya habari, si ndio?
Ndio.
Na aliendelea kufanya harakati zake za kuwatangazia umma kwamba ana wakati ukifika atagombea urais. Mpaka juzi tumemaliza, tulikuwa kwenye ziara tarehe 15 ndo ziara ya mwisho imeisha ya mwezi wa 7. Dorothy alikuwa kwenye ziara akijinadi kama mgombea urais. Kwa hiyo wapo watu ndani ya chama ambao wanakizi sifa na vigezo vya kuwa wagombea urais. Wanazo sifa na wapo ni viongozi wetu wanatuongoza. Hauwezi kusema mtu kama kiongozi wa chama ambaye anatuongoza wanachama karibia maelfu kwamba hana sifa ya kuwa mgombea. Haiwezekani. Na yes, alikuwa amejiandaa kuwa mgombea.
Kwa hiyo Dorothy amenyang'anywa tonge mdomoni.
Mimi na wewe tukubaliane hivyo.
Unaamini msimamo wako unaweza kuathiri taswira ya chama mbele ya umma kwa wapiga kura kwa kiwango